Now, the united opposition led by former Deputy President Rigathi Gachagua, Wiper leader Kalonzo Musyoka, and his DAP Kenya counterpart Eugene Wamalwa wound up their coastal campaigns with scathing attack against President William Ruto. They accused the president of mismanaging the country while at the same time warned coast people to be wary of mining Cabinet Secretary Hassan Joho's family. Tobias Chanji has more.
Today was the third and last day of the United Opposition Coastal Tour, where they took their one-term crusade to Kwale, a rally led by former Deputy President Rigathi Gachagua, Wiper leader Kalonzo Musyoka, and his DAP Kenya counterpart Eugene Wamalwa. They took a swipe at the family of first Mombasa governor and now Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy, Ali Hassan Joho, whom they accused of taking advantage of the coastal people for their personal gain.
Ati nani atakuwa gavana? Ati nani atakuwa seneta? Ati nani atakuwa MP? Nani atakuwa MCA? Nani atafanya biashara kwa bandari? Hii familia ya Joho imefanya nyinyi kama watumwa.
They accused President William Ruto of mismanaging not only the coastal economy, but the entire country.
Mambo ilibadilika ghafla bin vu. Badala ya pesa mfukoni, watu walinyang'anywa pesa zote kwa mfuko.
Kwa kuharibu masomo ya watoto wetu, anakuwa one term.
Mama mboga mlio hapa aliahidi atawainua, awatoe bottom, awapeleke wapi? Up. Watu wa mkokoteni na mahasla, kile kitu alipeleka up, sio ninyi watu wa chini. Yeye mwenyewe ndiye alipanda juu ya mti kama Zakayo na ushuru wake.
Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wa Kenya wapigwe risasi mguu?
The leaders vowed to make it difficult for Ruto to win in the next year's general election.
Ngapi tena wako pamoja, tumng'oe huyu jamaa aende kabisa kabisa kabisa.
Mimi nilisema wewe Kasongo, Wakenya hawalali kwa sababu ya shida. Na mimi Riggy G nimesema hata wewe hutalala.
At the same time, Gachagua has exuded confidence concerning his impeachment case that will be proceeding on Monday.
We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters and the people of Kenya.
It was Gachagua and Kalonzo's first entry in the coastal region politics as a team, where they backed a number of aspirants as they now seek to cement their authority in the region. Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
And well, let's move on to matters geopolitics.